Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mtazamaji wa Global TV, hizi ni picha 10 za ndugu yangu Simon ambaye nafanya naye hapa mahojiano. Nimekwisha kukuambia kwenye mahojiano yaliyopita kwamba yeye ni mtendaji wa serikali katika kata ya Bwawani iliyopo wilaya ya Arumeru. Na kikubwa ambacho kimesababisha nizishike hizi picha ni ushahidi wa kwamba yeye pia alishawahi kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 pale katika machimbo ya Mererani, ambapo hii ndugu yetu Laizer ameibuka kuwa bilionea mpya mjini. Hizi picha zinaonyesha mazingira tofauti tofauti, hapa akiwa na wenzake, hapa akiwa amepumzika, hapa akiwa na wenzake pia, hapa akiwa nyuma ya gari, hapa akiwa kwenye pikipiki na nguo walizovaa unaona kabisa ni watu waliochafuka na waliopo machimbo, lakini pia kuna tochi hapa. Hii yote ni kuonyesha tu kwamba anachokiongea tayari tumesha hakiki kwamba ana ushahidi nacho na kimetupa nguvu ya sisi kumfanyia mahojiano kuwa sehemu ya ushahidi wa sehemu ambapo wanazalishwa mabilionea. Kuna uwezekano mkubwa tumemfahamu Laizer, lakini yeye anataka kutuambia kwamba Laizer inaweza kuwa ni rekodi mpya ambayo imewekwa kuanzia tumejenga ukuta, lakini kuna rekodi ambazo hazikuwekwa sawa, ambazo yeye pia picha zake atatuonyesha hapa za madini makubwa kuwahi kupatikana kabla ya ukuta kujengwa, na kuna uwezekano yalitoroshwa na nchi haikupata mapato yoyote. Lengo sio tu kuwatafuta watu ambao walitorosha hayo madini, hapana. Nataka tuonyeshe tu kwamba faida ya ukuta wa Mererani sasa madini hayatoroshwi kwa sababu yaliyotoroshwa hayakuwekwa kwenye rekodi kama ambayo leo hii dunia imeandika rekodi ya mzee wetu Laizer pale kwa kuyapata madini hayo. Simon, kwa sababu tulishaweka introduction, lakini kuna wengine wanaweza kuta hawakukusikia ile mara kwanza tulivyozungumza.
Yes.
Uzoefu wako, umefanya kazi Mererani kwa muda wa miaka mingapi?
Ya, nimefanya kazi Mererani toka mwaka 1996 nikiwa form 2, ile ya sema ni kitotototo, lakini kuanzia mwaka 98 baada ya kumaliza form 4 niliendelea kufanya kazi ile mpaka mwaka 2010.
Kwa zaidi ya miaka 10. Na umeshawahi kupita level zote za watu wanaochimba pale migodini kasoro tu ya kumiliki mgodi wako.
Ya, hata kumiliki mgodi nashukuru kwa sababu na mimi nina leseni kwenye tunasema nyuma ya Kilimanjaro Mining, na mimi nina eneo kule, kwa hiyo na mimi zote nimezipita.
Okay. Okay. Hatua zote umezipita.
Hamna hatua ambayo sijaipita katika uchimbaji wa madini ya Tanzanite.
Tukiweka record sawa za kihistoria za nyuma, hii hatupingani na Wizara ya Madini, hatupingani na serikali kwamba hii ya Laizer ndo madini makubwa kuwahi kupatikana katika migodi ya Mererani. Hiyo hatupingani nayo. Lakini kwa macho na yale uliyoshuhudia, wewe unaamini kabla ya ukuta kuna makubwa zaidi yaliyowahi kupatikana, si ndio?
Yes.
Hem, tuambie, kwa nini unaamini hivyo?
Ya, nasema hivyo kwa sababu nilikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa eneo lile, kwa hiyo historia ya Mererani na mimi naijua kama mzaliwa wa kule na mfanyakazi wa kule. Ukweli ndio maana nasema kwamba pamoja na kwamba tunamzungumzia Laizer leo, lakini sifa, shukrani na mambo mengine yote inatakiwa tuyapeleke kwenye serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa ule ukuta. Na nataka niwaambie kwamba kusingekuwa na ule ukuta, hata hayo tunayazungumzia leo tusingekuwa tunayazungumza, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hapo nyuma kabla ya ukuta. Kabla ya ukuta yalikuwa yanapatikana madini tena makubwa tu, lakini nani alikuwa anayaona? Nani alikuwa anayazuia? Nani alikuwa anayadhibiti? Tulikuwa hatuna huo utaratibu. Kwa hiyo haya ni matokeo chanya ya ukuta wa Mheshimiwa Magufuli. Na mimi nataka tu nizidi kumpongeza na Watanzania wajue na dunia ijue kwamba tulishaibiwa sana huko nyuma. Tumeibiwa, tumeibiwa kweli. Kwa hiyo kwa ukuta huu wa sasa hivi na vijana walioko pale wanachapa kazi, kwa kweli nina uhakika kwamba tunaenda. Na sio Laizer tu, leo tumeanza na Laizer, lakini naamini kwa kupitia ukuta ule tutazidi kuona mabilionea wengine kadri siku zinavyozidi kwenda. Na usingekuwa ule ukuta, nataka niwaambie hata Laizer mwenyewe si ajabu asingeyaona yale madini. Kwa sababu hata na yeye vile vile, kwa sababu yeye alikuwa hayupo chini kwenye uzalishaji, kwa hiyo hata na yeye kurushwa au madini kufichwa vile vile lingewezekana tu. Lakini sasa waliokuwepo kule hawawezi kufanya kwa sababu hawana mahali pa kuyapitishia. Mlango ni mmoja, geti ni moja. Kwa hiyo lazima yapitie getini. Kwa hiyo sifa, shukrani na pongezi ziende kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Miongoni mwa picha ambazo sisi hatuwezi kukataa hizo sifa, hatuwezi ende kwa sababu sio dhambi pia kuzipeleka kwa mtu ambaye anafanya vitu ambavyo wengine walishindwa kuvifanya kwa nafasi zao. Picha ambazo umekuwa ukiziweka kwenye mitandao yako ya kijamii kabla ya hili pia, hiyo pia imetupa nguvu ya wewe kukuhoji, lakini pia wewe ndo unaweza kutuelezea vizuri aina ya yale madini ambayo ulikuwa unaweka ambayo ni makubwa kuliko hata ya Laizer ambayo tumeyaona. Historia inakukumbusha wapi? Kwa sababu inaonekana sio umedownload mahali, ni picha ambazo umezipiga ambazo una uwezo wa kuzielezea. Tuanze na zile ambazo umeziposti ambazo ni kubwa, yale madini yalitoka wapi?
Kiukweli zile ni picha za siku nyingi kabla ukuta hujajengwa. Ilikuwa kipindi ni kampuni tunaita kampuni ya Samax. Walikuwa wanafanya kazi kule wafanyakazi, lakini walikuwa na maboha makaburu. Kwa hiyo kule walikuwa wanapata madini mengi na makubwa. Walikuwa wanapandisha madini sio tu kwa ukubwa, lakini hata kwa wingi kwenye viroba, mifuko ya sulfate. Sasa ukiangalia utaratibu ule, sasa katika kupiga picha, ikapigwaga picha ya madini fulani, na wenyewe wakaja wakaona zile picha, baadaye wakashauti sana. Wakawaita wale watu, wakataka mpaka kuwafukuzisha kazi. Wakawaambia bana, msirudie tena kupiga picha kama hizi kwa sababu sisi tutaonekana ndivyo sivyo kwenye serikali. Tunayasema kwenye serikali ni mengine, lakini huku akija kuona hizi picha zitatuletea matatizo.
Miaka gani hiyo?
Ya hiyo tunazungumzia ni miaka ya 2000 kuja 2001.
Wakati wanasema hawapati fadia, hawapati madini.
Hawapati, yani wenyewe walikuwa wanazungumzia kwamba wanafanya kazi, lakini uzalishaji wao, operation costs zinakuwa ni kubwa kuliko kile wanachokizalisha. Kwa hiyo ilikuwa kimaliza miaka 5 wanauisha mkataba kama vile wamepata hasara na kubadilisha jina la kampuni tu, alafu wenyewe wanaendelea. Lakini behind the sign walikuwa wanatuibia madini sana. Yaani walikuwa wanatuibia madini makubwa ambayo kwa kweli kwa watu ambao walikuwa ni wazalendo mnabaki kulia.
Kwa nataka kuniambia hayo madini ambayo unayaposti, ambayo nimeyaona kwa macho, kwa sababu hatuna vipimo, unahisi ni makubwa na yangewekwa kama ukuta ungekuwepo, yangewekwa kwenye historia ambayo labda haya ya ndugu yetu Laizer asingefikia?
Ya kiukweli ni makubwa. Yalikuwa ni makubwa na yalikuwa yanapatikana kila wakati. Isipokuwa wale walikuwa wakipata madini, basi pale pale walikuwa wanafanya utaratibu wa kuyafanyia sorting na kuyaweka shape tofauti tofauti kwa ajili ya kuyafanyia package na kwenda kuyapeleka kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wayaachi kama yale ya Laizer jinsi yalivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanapasua pasua, basi tunasema wana refine na baadaye anaenda kutengenezewa vitu vya thamani. Kwa hiyo walikuwa wayaachi kwa ukubwa ule, kwa maumbo yale. Wenyewe walikuwa wanaenda na wanayakatakata kidogo kulingana na shape na aina ambayo walikuwa linahitajika kwenye soko kwa kipindi hicho.
Kwa nini hatuwapati wakina Laizer wengi sasa ambao wana uwezo wa kupata haya madini kwa Tanzania? Ni vifaa, ni nini?
Kikubwa ukweli ni kwamba serikali inatakiwa, kuna mambo ambayo inatakiwa yaweke wazi. Cha kwanza kabisa ni mitaji ya kufanya kazi. Kaka, nataka nikuambie hakuna kazi inatumia pesa nyingi kama uchimbaji wa madini. Na unachimba vile vile, unajua nasemaga hamna kitu kibaya kama kutafuta kitu ambacho hujakipoteza. Unajua leo ukidondosha sindano kwenye uwanja wa mpira utaitafuta kwa sababu unajua nimedondosha sindano. Lakini madini kama ya Tanzanite unatafuta kitu ambacho hujakipoteza. Kwa hiyo vile vile kukipata ni shughuli. Kwa hiyo unakifuata usiku na mchana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba serikali lazima iangalie namna ya kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo katika kuwapatia mitaji.
Kuna watu wanaamini kwamba bila kuloga, bila kutumia majini, bila kuweka matambiko, bila sijui wazee kufanyia nini, ni vigumu kupata madini. Kwa uzoefu wako wewe, hilo je, unalizungumziaje?
Ya, kwa kweli hilo napingana nalo vikali. Nataka niwaambie na Watanzania wajue kwamba hakuna uhusiano wowote wa uchimbaji wa madini ya Tanzanite na hivyo kusema habari ya kuloga na vitu vingine. Hizo ni imani za mtu mmoja mmoja ambazo hazina ukweli na hazina vinasaba na madini yenyewe ya Tanzanite.
Wanasemaga pia hiyo inachangiwa na au mifano dhahiri ya watu wanaamini hivyo ni kwamba zile hela mkizipata huwa hamna kitu cha maana mnachokifanyia. Ukuta watu wanalewa, yaani alikuwa na hela nyingi jana, leo asubuhi hana kitu. Tatizo ni nini?
Ya, ukweli hilo hata tusiseme kwamba ni watu wa madini, hilo tunazungumzia mtu yoyote, hata wewe. Leo ulikuwa una mpango wote, una plani yoyote na pesa, hujajiandaa vyovyote, Alafu from nowhere unazama mgodini usiku wa leo, asubuhi unaamka una shilingi milioni 30, milioni 20. Ulikuwa hujapanga chochote. Kwa hiyo mara nyingi sana unajikuta au watu wa namna hiyo wanajikuta kwamba wanaishia kwenye matumizi ambayo yalikuwa sio rasmi, na pesa zile zinaisha kwa haraka haraka kwa sababu alikuwa hajajipanga wala hana plani yoyote ya pesa. Na hilo ni swala ambalo hata mtu ambaye sio mtu wa madini, mtu tu wa kawaida, ukatembea ukaokota pochi ina shilingi milioni 30 na milioni ngapi ambazo ulikuwa hauko planned nazo, vile vile kuisha wakati hujafanya kitu chochote ni swala la kawaida.
Okay, kuna watu ambao ndugu zao waliondoka mikoani muda mrefu sana kwenda kutafuta riziki wanasema kwenye migodi mbalimbali. Inaweza kuwa TANZANITE, Mererani pale, inaweza kawa Shinyanga, miaka 5, 10, 20 hawajawahi kufanikiwa, wakirudi ni vile vile. Wanakuwa wapi? Labda ndugu zao wajue kwamba labda kuna changamoto gani ambayo inasababisha wasifanikiwe haraka kupata.
Ndio nasema kwamba uchimbaji wa madini yoyote tunasemea ni long process. Sio mahindi useme kwamba utaotesha leo baada ya miezi 6 utavuna. Hapana, ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu. Lakini cha pili ndicho tunachozungumzia mitaji, kwamba wachimbaji wadogo wadogo wengi hawana mitaji ya kuweza kufanya zile kazi. Kwa hiyo unakuta kazi zao nyingi leo akipata milioni 1 basi ndo atapeleka kwenye uzalishaji wake. Lakini ile milioni inaweza isizalishe. Kwa hiyo mpaka tena aanze kukusanya nguvu aje apate. Kwa hiyo muda unakwenda, miaka inakwenda, kwa sababu hatuna mitaji moja kwa moja. Tunasema kwamba hii ni hela ambayo nitaipeleka kwenye operation cost mpaka nije nipate uzalishaji. Hilo ndio linalotuia vigumu, unakuta watu wanakaa muda mrefu, miaka mingi bila kupata chochote.
Nikikutana na Laizer ili swali nitamuuliza, lakini ulishasimamia migodi. Kwa mfano imepatikana madini ya thamani hiyo, wale wachimbaji huwa wananufaika vipi?
Ya, kwa sasa hivi ndio maana nasema kwamba nawapongeza sana viongozi wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alexander Mnyeti, lakini na wasaidizi wake wote akiwepo RMO, akiwepo watu wa Marema na watu wengine, kwa sababu historia inaonyesha hapo mwanzo walikuwa hawapewi chochote. Yaani ni kwamba kwenye uzalishaji kama ule alivyopata Laizer, maana yake yale tumeona madini mawili makubwa, lakini kuna mengine madogo madogo. Sasa ina maana wafanyakazi ndo walikuwa na wenyewe wanatumia riziki tena kwa kuiba, sio kwamba alikuwa anapewa. Anamuibia tajiri na yeye ndo ataenda kuuza. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, watu wale wana mikataba, wana 10% ya madini ambayo yatapatikana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mfano madini yaliyopatikana kwa Laizer juzi kwa bei ambayo ameuza, atatoa gharama zake za uendeshaji, si ndio? Alafu kile kinachobaki kama faida, basi 10% yake nafikiri pale wanapewa wafanyakazi wake, sasa watagawana.
Na hayo ni mabadiliko yaliyoletwa na serikali ya awamu ya 5.
Yes, 5 chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa unavyomfahamu wewe ndugu yetu Laizer, watu wameshaanza kumtabiria mazuri na mabaya. Je, anaweza akabadilika na hizi haya mabilioni yakamfanya kuwa limbukeni huku mjini?
Kwanza Laizer ni Masai lakini sio mshamba, na hilo watu waelewe. Alafu vile vile vijisenti vidogo vidogo hivi ameanza kuvipata siku nyingi, kwa sababu naye ameanza kufanya kazi siku nyingi, alikuwa anapata uzalishaji lakini japo kwa udogo, lakini ni mtu ambaye yuko very smart. Na siamini kwamba kuna chochote kinaweza kikambadilisha kwenye hiyo hela. Lakini vile vile nimpongeze kwa sababu nimemsikia katika speech yake akiwa anazungumza namna ya kurudisha fadhila kwa jamii kwa kuweza kuwasaidia kwenye eneo la shule, kwenye kata yake anaisinya mahali ambapo amezaliwa yeye, ametokea yeye. Na mimi nimsifu tu kwamba ameweza kuyakumbuka hayo, na mimi nambariki asirudi nyuma, asaidie kwa sababu lile eneo nalijua, wana shule pale, wana zahanati. Kwa hiyo ni sehemu na yeye sasa ya kurudisha fadhila kwa jamii.
Bana, mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila sana bila huyu mtendaji kumpa nafasi ya kuongea chochote kinachohusiana na bosi wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinachohusiana na sekta ya madini au maendeleo yetu kwa ujumla kama taifa. Na tutazama.
Yes, kwa kweli mimi namshukuru, nampongeza Mheshimiwa Rais, narudia tena kwamba uhodari wake na umadhubuti wake wa kujenga ukuta wa Mererani ndio leo tunaona mafanikio ya kina Laizer. Na mimi naamini kwa usimamizi aliouweka pale wa vijana madhubuti wakiongozwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RMO na vijana wengine ambao wako pale, tunaamini kwamba tutazidi kuona vitu vizuri vingi. Lakini vile vile ni mshukuru waziri mwenye dhamana, ndugu yangu waziri wa madini Doto, kwamba na yeye ni kijana ambaye kwa kweli ameonyesha kwamba katika ile nafasi ameimudu na ameiweza kuitendea haki. Na turudi tu kusema kwamba haya yanayofanyika leo ni matokeo chanya ya ukuta. Na Mheshimiwa Rais aendelee, asirudi nyuma, kwa sababu tutazidi kuona mengi na tutapata faida kwa kupitia madini ya TANZANITE ambayo leo tunaona Maduli yake na mapato yake yanaongezeka mara 100 zaidi ya kule tulipotoka.
Okay, mimi nikushukuru sana ndugu yangu Simon Kaaya, lakini mimi nafahamika kwa jina la Korumba Baba. Unaweza ukaweka comment yako hapo chini kistaarabu, lakini jua kabisa Laizer tumekwisha zungumza naye, tafute tu taarifa hiyo hapa hapa Global TV. Kwa heri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.